Jambo, habari ya leo, na wasalimu katika jina la Bwana. Nashukuru Mungu kwa muda ambao tuko nao. Imekuwa ni siku kadhaa, karibu wiki inaelekea, sijaweka video. Kama mjuavyo, ninafanya shughuli kadhaa, shughuli nyingi za kusaidia watu, kusafiri hapa na pale, kupamba mambo hapa na pale. Sasa leo tuna video ya faida tena. Nataka kuongea vitu kadhaa ambavyo maadui wanatumia kuharibu maisha ya watu. Kuna siku moja niliitwa kwa nyumba baada ya watu kuumia na kupata matatizo karibu miaka 7. Nalipoenda kwa nyumba, wameshaenda kwa waombaji, wameshaenda sehemu nyingi wakitafuta msaada. Mume na mke wanapigana kila wakati, hawaelewani tangu waoane kwa miaka 7. Sasa nilipoingia hiyo nyumba, basi nikapata kitu ambao kinatatiza pale, ni kikombe na kalenda kwa ukuta. Kikombe na kalenda kwa ukuta ndio viko kwa nyumba, lakini vilikuwa na alama ambayo si ya kawaida. Nikauliza, mmetoa wapi hiki? Wakasema wamepewa na Muhindi kama zawadi ya Krismasi na hiyo kalenda. Na kutoka wakati huo hawaelewani. Nadhani hiyo zawadi walipewa wakati wanaoana. Ndio kutoka wakati huo ikawa hawapatani mpaka wakati kile kipindi mimi naingia kwa hiyo nyumba. Maombi nilifanya kidogo sana, lakini macho yangu kiroho yaliwezeshwa kuona matatizo yale. Ndio nawaambia, mnaweza funga, mnaweza kuomba, mnaweza kufunga na kuomba na kwenda makanisani kutoa masacrifice. Lakini jibu lipo tu, linahitaji maarifa tofauti. Sasa hii ni very simple. Vitu vinane ambavyo ukiviona kwa nyumba yako au kwa compound yako unafaa uvishughulikie, kwa sababu vinachangia ugumu wa maisha, vinachangia magonjwa, vinachangia ufukara, vinachangia hali ngumu ya madeni kuingia katika maboma na kutatiza maisha ya watu kuelewana na familia kupatana. Jambo la kwanza ni chumvi nyeusi. Chumvi nyeusi huwa haitumiki kuponya jambo lolote. Chumvi nyeusi huwa inatumika kuleta mikosi, visirani na bahati mbaya katika maisha ya watu. So black salt, chumvi nyeusi si chumvi ya kutumia kwamba unatumia kwamba mtu amekuambia tumia chumvi. Sisi ambao tunafundisha watu kutumia chumvi, haujaniona nikisema utumie nyeusi. Hata mara nyingi huwa niko na spiritual salt, ile ya kiroho, kando na ile ya bahari, lakini ni nyeupe. So italeta mikosi na visirani kwa kompo. Ukiiona ujue umeatakiwa, kwa hivyo chukua hatua kupambana nayo. Ya pili ni sindano. Sindano inaweza tundikwa kwa nyumba kupitia kwa viti ambao unakaa au kwa mattress ya kitanda, magonjwa yakawa hayatoki kwa nyumba. Ni mishale ya magonjwa, ni mishale ya kuleta matatizo katika mambo ya ndoto mbaya. Unaona mtu ameota ndoto, alafu anapoamuka jambo lile linafanyika, anakuwa attacked na anakuwa na matatizo yale, na yale matatizo yanakuwa reality, yanamsumbua katika maisha. Kwa hivyo object yoyote kama shindano, wembe na nini, ukiwa si wewe mwenyewe umeviweka, usikubali kuvitumia. Ukiwa umeviona pale, shughulika uviondoe. Jambo la tatu ni kamba. Kama kuna kamba ambayo imefungwa tu na hujui ni nani amefunga, shughulika uifungue na utoe, maana hiyo inafunga hatima zako, inafunga baraka zako, inafunga kuendelea kwako, inafunga kufanikiwa kwako. Nenda kafungue hiyo kambi, ikiwezekana baada ya kufungua ichome na mafuta, ichome kabisa na uilaane na uitoke pale. Jambo la nne ni kioo ambao kimevunjika. Wale ambao mnatembea mkifanya biashara hapa na pale, unaweza kulala kwa hoteli ama kwa room ambayo ina vioo, kioo cha ukuta cha kujiangalia, lakini kimekatika. Usikubali kutumia, kifunike. Hata kama kiko kwako, usitumie kioo ambao kimefunika. Ukiwa umenunua kioo ya kujisaidia kuona alafu kinavunjika, ni vizuri uvunje ununue kingine. Usikae nacho, kitatumika vibaya na maadui. Jambo lingine ni wanyama au wadudu. Wanyama wadudu ambao wamekufa. Wanyama au wadudu ambao wamekufa kwa compound yako, kwa boma lako, Usikubali katikati kwa ofisi yako, kwa mlango wako. Ukipata ile ni roho ya mauti umetumiwa, ni vizuri kupambana kuimwagia mafuta ya taa, alafu uwakishe moto, ichomeke, itoke pale, utupe nje ya compound ile jivu lote, utakuwa umetuma hiyo roho imetoka. Hiyo ni bahati mbaya, umetumiwa kujikufa ghafla na kupata matatizo kama maajali na vituko vya kila aina. Sasa kuna kitu ingine ambayo ni vitu kama mchele, maragwe, hizi vitu ambayo tunapika mahindi. Ukipata vitu kama ile wa mawele, mtama vimemwagwa tu nje ya mlango wako, usikanyage. Mwagia mafuta, uombe na ulani, utoe pale, utupe nje ya compound. Hiyo inatumika kubadilisha hatima na kubadilisha baraka, kushifti baraka, kubadilisha hatima ya mtu, kugeuza. Inaweza kuwa inakuja kwa huyu, iende kwa huyu, itoke kwa huyu, iende kwa huyu. Kwa hivyo usikanyage wala usidharau kwamba ni mchele tu. Enda ukachote, ukamwagie mafuta, ukalaani na ukatupe kando. Vinatumika kubadilisha utukufu na nyota za watu kuibiwa. Kitu ingine ni shilingi ama coin yoyote katika taifa lolote ya currency yoyote. Usiwe mtu ambao ukiona coin imeshikwa katika ardhi ama imechimbiwa katika mchanga mahali popote, usikubali. Hiyo ni mambo yako ya kifedha inafungwa na ni kuuza nafsi yako, unauzwa. Umeuzwa nafsi yako kwa ardhi. Hivyo basi maadui watakupata rahisi na kugandamiza masuala yako ya pesa. Kwa hivyo usikubali. Alafu mambo ya midoli midoli ambayo tunanunua kwa manyumba tunaweka hii macho yake, msiangalie, mtakase. Na kama si hivyo, usipende kununua midoli inayokuwa na maji ya kuangalia angalia hivi. Inaweza kutumika ukafikiria tu ni mdoli, lakini inatumika na maadui wala ambao wanapanga kumaliza mambo yako. Hiyo itakusaidia na hii video itakusaidia kujiokoa kutokana na mitego ambayo amekuja. Maandiko yanasema watu wangu wanakamatwa mateka wakosa maarifa. Lakini naomba Bwana Mungu awasaidie katika jambo hili, liwasaidie kujinasua. Ukipata mambo yale na mambo mengine, chukua hatua zile ambazo nimekushauri na Mungu atakusaidia. Asante kwa kutazama, tukutane kwa video inayokuja. Bye bye.